Naam, fungua nami katika kitabu cha Isaya sura yake ni ya 60 mstari wake wa 22. Isaya sura yake ya 60 mstari wake wa 22. Fungua nami pale, na vile vile pia kumbuka ni wakati ni katika sehemu ya himizo. Isaya 60 mstari wake wa 22. Biblia yangu inasema hivi: aliye mdogo kati yenu atakuwa ukoo, na aliye mdogo kuliko wote atakuwa taifa kubwa. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Wakati ufikapo nitayatekeleza hayo haraka. Wakati ufikapo nitayatekeleza hayo haraka. Labda unaposoma katika lugha ya Kiingereza, wale ambao basi ni wapenzi wa Kiingereza, mstari wa 22 Isaya 60 pale, utapata kwamba mstari wa New King James Version, nikiweza kusoma tu pale, haswa sehemu hiyo ya mwisho ndio nataka tuipate vizuri zaidi. Nasema kwamba of course a little one shall be okay, a little one shall become 1,000, and a small one a small one a strong nation. I the Lord will hasten it in its time. Na kuna mmoja inasema kwamba at the right time I will make it happen. Kuna tafsiri ambayo inaweka hivyo katika Kiingereza pale, at the right time I will make it happen. Kwamba kwa wakati unaofaa, kwa wakati timilifu, kwa wakati ulio bora zaidi, Mungu mwenyewe ataifanya kila ambacho, ama atafanya kila ambacho amekusudia kiweze kutendeka. Kwa hivyo popote pale ulipo, kwa yule ambaye ananitizama, yule ambaye ananisikiliza pale, nipate kujuza kwamba at the right time God will make it happen. Wakati mwingi huwa tunaenda mbele zake Mungu twaomba, wakati mwingi twatafuta uso wa Bwana, wakati mwingine tutamani kuolewa, kuoa, tutamani kupata kazi, tutamani kupata promotion, tutamani kupata vitu vingi tu. Lakini unapata kwamba maybe havijafanyika. Na kama havijafanyika, wakati mwingi huwa twafika mahali twaona, ai, hiki hakijafanyika kwa sababu Mungu hanipendi, hakijafanyika kwa sababu Mungu hanikumbuki, kwa sababu Mungu amenisahau. Lakini sio hivyo. Ningependa kujuza wewe ambao unasikiliza na unahisi kata tamaa kwamba maandiko yanasema katika sehemu ya mwisho kwamba wakati ufikapo nitayatekeleza hayo haraka. Maybe unaona anafanya polepole. Kuna watu ambao unajua inashangaza sana. Mtu ameokoka, anampenda Kristo vizuri, akienda pale kanisani, kuna wale ambao wakiokoka wanapata kuinuliwa kwa haraka, vitu vinafanyika kwa haraka. Lakini kuna wengine ambao mtu ameokoka, unapata kwamba amekaa kanisani muda mrefu, mambo ya huduma Yaani ni kama mambo yanaenda katika mwendo wa kobe, pole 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 pole, unapata ai, kitamafike mahali aanze kunena labda kwa ndimi, kitamafike mahali aanze kuomba kabisa maombi apate breakthrough, kitamafike mahali vitu kadhaa vinafanyika pole pole mpaka huelewi kwa nini. Kuna watu ambao wakienda wakianza kazi, kwa mfano tu ameanza kazi kwa kampuni fulani, especially katika idara kama vile serikali, pahala ambapo wanaangalia maybe masomo, wanaangalia mtu anapandishwa cheo polepole kulingana na qualifications zake. Unapata kwamba amefika mahala ambapo mwingine amekuja ameajiriwa tu, anapanda juu haraka, mwingine naye ameajiriwa anaenda mdogo mdogo. Iwe hata ni kwa idara polisi, cheo anaenda polepole kulingana na experience, tajriba yako. Lakini unapata kwamba kuna mwingine anapanda haraka, wengine wanaenda polepole, until you wonder why. Asubuhi ya leo kuna siri yake kwamba iwapo waona kuna vitu fulani kama vyaenda polepole, Biblia inasema kwamba at the right time I the Lord, asema mimi Mungu, ongea kuhusu Mungu, asema kwamba I will make it happen. Alafu ukisoma kwa tafsiri ya Kiswahili hapa anasema kwamba nitayatekeleza hayo haraka, not just kwa happen, kwa haraka. Ndio, kwa wakati mwingine umeona imetendeka polepole, lakini unaposoma tafsiri hapa inasema kwamba kwa haraka, wakati utakapofika. Huenda mama hujapata mtoto kwa sababu wakati ambao Mungu amekusudia hujafika. Huenda hujapata mume kwa sababu, ama mke kwa sababu wakati wa Mungu hujafika. Huenda hujapata kile ambacho ulitamani sana kwa sababu wakati hujafika. Lakini wakati utakapofika, naongea kuhusu wakati wa Mungu, maandiko pia yanasema kwamba the timing of God is the best. His timing is the best. Tumwamini yeye. Kwa hivyo nakujuza asubuhi ya leo kwamba huenda hujapata kile ambacho hujapata kwa sababu wakati wa Mungu haujafika. Na utakapofika atafanya kwa haraka. Hivi tu unatamani upate gari, maybe wakati wa kupata gari hujafika. Unatamani upate kitu fulani, maybe wakati wake hujafika. Lakini wakati ukifika, anasema I the Lord will make it happen. Na of course kwa haraka.
Kwa hiyo popote pale ulipo usikate tamaa, wacha tumtumainie Bwana. Huenda hujapata kwa sababu wakati hujafika. Si kwamba Mungu amekudinai, si kwamba Mungu amekataa, si kwamba ni dhambi umetenda, bali Mungu asema kwamba ana makusudi mema. Kuna kitu ambacho anakuwazia. Kwa hivyo haijafanyika kwa sababu wakati wake hujafika. Usikate tamaa. Unasema Victor, ai, mimi nazeeka. No. Siku moja kwa Mungu ni kama miaka ngapi? Kwa hivyo basi unapoona hiyo umezeeka, bado kwa Mungu hujazeeka. Kwani unajua ni miaka ngapi utaishi duniani? Ndio unaanza kusema umezeeka. Maybe Mungu anajua kwamba anataka ukae miaka nyingi duniani ndiposa. Kwa hivyo basi usije ukafika mahali ukakata tamaa. Tumtumainie Bwana kwa yote. Maybe ni mambo ya huduma. Unasema nimejaribu kufungua kanisa, alafu wakati ilionekana ndio imeanza kushika, tumeanza kuendelea vizuri, ndio corona ikaingia. Sasa ikarudi karibu kila kitu. Usitie shaka. God has a good plan for you. Na kama haijatendeka basi wakati wake hujafika. Sisemi kwamba ukate tamaa katika kuomba, ukate tamaa katika unasema mimi siombi, wakati wa Mungu hujafika. No, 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 no. Keep on praying. Maandiko yanasema kwamba pray without ceasing. Endelea kuomba ni kana kwamba hautaomba tena. Alafu ukishaomba ikikosa kutendeka, usikate tamaa, endelea kuomba. Pray, pray, push. Mmoja anasema pray until it happens, you know. Pray, endelea kuomba na Mungu atakutenda wema, ila tu kwa wakati wake. Suluhisho lipo. Na swali, mbona Mungu hajatenda hivi na hivi? Huenda si unaanza kujiuliza ni dhambi ni nini? Hapana, si dhambi, ni wakati wake tu. Ukifika mambo yatakuwa shwari. Usikate tamaa. Baba, nasema ni asante na kushukuru kwa uvumilivu unaowapa wapendwa hawa. Asante kwa saburi ambayo unawapa, kwa subira ambayo unatupa sote kwa ujumla, kwamba Bwana tusaidie tukapate Baba kuwafikia kile ambacho umekusudia. Wakati mwingi twasikia kata tamaa, wakati ambapo mambo fulani hayatendeki, lakini Baba tumejua kwamba asubuhi ya leo mengine hajatendeka si kwa sababu hatujaomba vizuri, si kwa sababu ya dhambi ambazo tumetenda, ni kwa sababu wakati wako hujafika, na ukifika utatenda kwa haraka. Mungu, naomba kwamba tuongoze ili tukapate kuwafikia katika wakati huo na tupate ushindi wako, maana wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu akutende wema, na kama basi ujumbe umekubariki pia, enda tu pale, wale ambao wanasikiza kwenye redio, enda pale kwenye YouTube, make sure umesubscribe kwa channel hii ili copy ujumbe huu, copy link yake, tuzidi kusambaza, tuzidi kutiana moyo, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo enda pale kwenye YouTube tafuta Victor Mandala Himizo, alafu utaipata pale moja kwa moja. Chini ya mojawapo, chini yake kuna neno subscribe, click kwa hiyo subscribe. Ukiulizwa sign in, tumia Gmail account yako kusign in, alafu make sure utakuwa umesha subscribe pale, na ukipata ujumbe unaweza download, unaweza copy the link, share kwenye WhatsApp, share kwenye Facebook, tuzidi kuhubiri injili kwa pamoja, tukijua kwamba wakati wa Mungu ndio unafaa zaidi. Popote pale ulipo, make sure umeshare. God bless you. Toka kwangu hapa Victor Mandala, na kutakia kila laheri, na katika yote tujue kwamba wakati ufikapo Mungu mwenyewe ataweza kutenda, na si kutenda tu, bali kwa haraka. Usikate tamaa. Popote pale ulipo, napenda sana. Make sure umesubscribe. God bless you. Hapa chini kwenye hiyo video tu hii kuna neno subscribe, click your subscribe, alafu kuna alama ya kengele pale kando, click kwa hiyo alama, then wakikwambia sign in, sign in na Gmail account.